Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Unajua maneno hayawezi kukosekana. Sawa. Nilipoteza mimi hapa na Msauzi. Watu waliongeaje? Tu hamna kitu, tu akaisha, abadilishe mwalimu, abadilishe hiki. Si ndio? Alafu ikaja mwezi wa 12 nikacheza chini ya kiwango. Hamna kitu, ndo kaisha kabisa, bondia yule wa kumaliza naye. Umeona? Kwa hiyo mwisho siku pia nimeshinda na wewe bondia. Kapewa ndizi. Kwa hiyo kikubwa zaidi mtu anatakiwa focus na maisha yako. Unaona? Lakini unajua wanakwambia miluzi mingi inampotosha mbwa. Sawa, na sasa ukisikiliza. Kwa hiyo mimi kubwa na focus na jambo langu. Sawa bwana, kwa sababu mashabiki zangu kama timu Kiduku tumefurahi na ushindi. Alafu huwezi kuuza shabiki wa mtu fulani ukamlazimisha afurahie ushindi wako. Iko ni kitu kigumu. Ataponda, atakuambia yule ndizi, yule hivi. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida. Na ukiwa na sport unaviona vitu vya kawaida tunavibushiri, tunaendelea navyo, lakini kikubwa zaidi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunaenda kubadilika na kadri muda unazidi kwenda, mimi na mimi Tanzania watajua kuna burudani zaidi na zaidi.
Lakini naamini alikuwa ni mpinzani sahihi kwako.
Yeah. Kwa sababu kwanza nina mechi 9. Katika 9 hizo alikuwa kapoteza pambano moja tu. Na 8 yote kashinda na 4 kashinda kwa KO. Sasa ni bondia mdogo. Na hajaanzia hapo, yeye alishaanza amacha. Mimi sijaanza amacha. Na watu wa amacha kwanza anaanza anapigana sana. Alafu ndo kuja kuingia pro. Kwa hiyo mwisho wa siku nikajua nakutana na bondia mwenye akili, mwenye nguvu. Umeona, lakini kutokana na mimi comment za watu, ushauri wa watu, nikaamua mimi nibadilike kidogo, na ndio maana Mungu ameniona nimebadilika, kuna kitu kimebadilika
Pengine ndio ikasababisha kufanya mazoezi makali ambayo umefanya mpaka mwisho wa siku unaona suspense inakulegea.
kabisa.
Okay. Pengine hiki ambacho kinaendelea kwenye mitandao kinakuathiri kiasi gani kwenye focus yako ya ngumi?
Ndio. Hamna kinachoniathiri kwa sababu mimi kama mimi siishi kama wanavyoishi watu wengine. Mimi nikishamaliza boxing pale tena mimi pale bondia nikiwa pale. Nikishatoka pale mimi ni raia, afu nafanya mambo yangu mengine tofauti. Hii mtoto oh, tu kuna hivi mtu labda akanipigia simu yangu tu bwana ongea. Bwana nashukuru ndugu yangu, Mungu mkubwa imeisha. Bwana ulicheza jina kwangu, bwana sana nashukuru imeisha. Nitachukua vitu vizuri, vibaya nitaviweka pembeni. Ila nikishatoka mimi bondia ninapokuwa mazoezini ulingoni hapo. Ila nikiendelea na maisha yangu mengine tofauti.
Ratiba yako mazoezi iko vipi? Asubuhi, mchana na jioni ama asubuhi na jioni?
Inategemea kwa kama sina game. Nafanya tu mazoezi mara moja labda jioni. Unajua madi mwili usikae sana. Ila unapokuwa na fight ndio unaweza kuongeza hata mara 3. Yeah.
Tutegemee fight yako nyingine inafuata lini ama mwezi ngapi na nani?
Kwa sasa hivi bado sina kazi. Lakini itapotokea kazi ya Tanzania watajulishwa na kila kitu kitaenda poa kabisa.
Nadhani ni swali la nyongeza.
Sawa, haina shida.
Uliona pambano la Dullah Mbabe?
Ndio.
Unaweza kulizungumzia vipi? Maana pia ni mmoja kati ya mapambano ambayo Watanzania wamezungumza sana kwamba akapoteza. Kipi ambacho unaweza kuzungumza sana pambano lile?
Hizi ngumi. Ngumi ni mchezo mgumu. Na pia ngumi haina tofauti na michezo mingine yoyote, hata ukisema kwenye mpira. Hakuna timu iliyokuwa kali ambayo haijawahi kufungwa. Uongo?
Kweli.
Yeah. Kwa hiyo timu imadi iwe kali ni lazima ifungwe. Sawa bwana. Na hata Blaza pia ameenda kule, sawa. Nataka nikuulize swali, katika mambo ya mpira hamna fitina?
Fitina zipo.
Zipo eh? Si zipo?
Zipo.
Ehe, kwa hiyo hata kwenye kila mmoja na imani yake, wapo ambao wanawaza ushirikina, wapo ambao wanawaza wanamwaza Mwenyezi Mungu, wapo pia kuna wengine wanazunguka sio kwa majaji, kwa kila kitu, vitu vyote tunavyoviona vinafanyika uwanjani, sio wanaenda kufuata marefa. Yaani vitu hivyo vile vyote vinajizungusha. Kwa hiyo yeye kama yeye amepoteza, kapoteza kihalali. Ushaona bwana, kikubwa zaidi anatakiwa watu wajipange, kwa sababu kuanza upya sio ujinga.
Kwanza upya sio ujinga. Umezungumzia kuhusiana na fitina, tuzungumze kidogo hapo. Ni fitina za aina gani ambazo zipo kwenye upande wa masumbwi?
Ndio maana nakwambiaje, yaani kila kitu tunachokiona kipo kwenye mpira na huko nako vitu vipo.
Okay.
Yeah.
Nataka nipate experience kidogo vitu ambavyo pengine ushavishuhudia kwamba labda watu wanamfuata referee kwamba abadilishe maamuzi ama bondia.
Ndio. Hayo ndio maana ndio vitu kama hivyo vinavyo. Vyote hivyo vitu vyote vipo. Yaani hicho unachokisemea hivyo vitu vipo.
Au ile
Lakini kubwa tu ni uongozi wenyewe kujitambua.
Basi.
Ila kumzunguka kumfuata mpinzani wako, labda kwa mfano unaona pambano labda na mtu kutoka tuseme Uingereza, kwamba mabosi zake mabosi wanakuja na kufuata wewe kwamba bana itwa poteza pambano, kamata mkonja huu hapa. Ile kitu ipo.
Hiyo kitu ipo, ndio maana nakwambia hiyo kitu ipo. Mabondia wengi wanaitwa mbele, bwana achia, bwana hivi na hivi na hivi, kuna hiki. Wapo ambao wanaachia na wapo ambao wanajua kabisa mimi ngumi ndo maisha yangu. Ushaona bwana, kwa naamini nikishinda hapa nitapata dau kubwa zaidi ya hili.
Ishakuta situation kama hiyo, labda ukazungushwa kwamba bana toa chukua mzigo kiasi fulani, achia pambano.
Ah, mambo hayo hayakosekani. Unajua paka unapoona nyani kazeeka ujue kakupa mishale mingi.
Kuisha kukuta.
Yashanikuta na zaidi ya mambo hayo. Kwa hiyo mwisho wa siku ni moja tu katika njia ambazo unapita unajifunza vitu vingi. Yeah.
Vipi unaweza kuihandle hiyo situation?
Ah, hapana, kikubwa mimi mwenyewe najua kwa sababu mimi boxing ndo life yangu. Sijasoma, sina kazi nyingine yote zaidi ya ngumi. Kile kitu ninachokimiliki mimi ninachokiona ni kwa ajili ya mikono yangu ni boxing. Kwa hiyo mwisho wa siku nisipoheshimu ngumi sijui nitaheshimu kitu gani? Kwa hiyo naiheshimu na ndio maana siwezi nikapoteza. Yeah.
Kwa focus yako ni kwenye ngumi kwa sababu ngumi ndio maisha yako. Sawa, pengine kuna vijana ambao wapo mtaani, kwa sababu nazungumza hapa ni wewe ni moral icon kwenye upande wa masumbwi.
Ndio.
Vijana kibao wanaanza ngumi kwa ajili yako Twaha, umwa inspire. Kipi ambacho unaweza kuambia kuhusiana na ngumi?
Kikubwa mtu ambaye anapenda labda kujiunga na ngumi. Ngumi sio uhuni. Zamani wengi walikuwa wachukulia ngumi kama uhuni, lakini uhuni ni kama wewe tabia yako ni muhuni utabakia kuwa muhuni. Ushaona, ngumi ni ajira. Ngumi unaheshimika kama wanavyoheshimika watu wengine. Ushaona bwana, kwa hiyo waje kujifunza ngumi kwa sababu mtu anajipatia kipato na anaendesha familia. Kikubwa zaidi ambacho unatakiwa kukizingatia kwanza ni kumweka Mungu mbele kuliko kitu chochote, alafu anafanya mazoezi kwa bidii. Hakuna namba moja daima. Mimi natamba muda huu, sio kina Hasani au kina Dula, sio kina nani, tutatamba kina hamna namba moja daima. Itafika kipindi mimi nitapotea, wakina Watanga watapotea, wakina Dula watapotea, wataibuka vizazi vipya. Kwa hiyo nachoambia ngumi haina mwenyewe, wakaribie, wajitume kwa bidii, wao wanaweza kawa zaidi yangu, zaidi ya kina Dula wanaosikika, zaidi ya kina nani. Kwa hiyo kubwa tu waje kwa wingi.
Mfupa mgumu kama ambavyo inasemekana, mfupa mgumu Msauzi ama Ismail Walem ambaye ulipoteza kwake, lakini pia ndugu yako pia akapoteza. Pengine tutashuhudia pambano hilo.
Ya, panapo majaliwa litakuwepo kwa sababu kuna mtu anaongea naye promoter. Anasema inshallah anaweza kaja kuliweka.
Akombo kwenye process tayari za kurejea.
Lipo, hiyo pambano litakuwepo.
Litakuwepo.
Kwa hiyo ataangalia kama kidunda kitaka sawa, ila kama mimi pia nitaipata ni sawa kwa sababu ndivyo ilitokea. Ni unajua mtu ajifunza kutokana na makosa. Kosea njia madu ujue njia. Ushaona bwana, kwa mimi nishajua nilipokosea ni wapi. Sasa bwana naye mwenyewe japo kwa ndio hivyo alishinda, lakini aliona kabisa mimi ni mtu aina gani. Lakini subiri tuangalie fight inayofuata.
Subiri tuangalie fight inayofuata.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.